السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا صالحا. Kwenye majlis ya Tafsir Surat Qaf, kwenye darsa iliyotangulia mkomea kwenye Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea makafiri, wa ahyayna bihi baldatan maita kadhalika alkhuruj, yani akiwapigia mfano kama tulioweza kuhuisha ardhi ambazo zilikuwa zimekufa zimekauka kwa sababu ya mvua, ardhi ikaanza kunawiri ikatoa mimea kwa hali zake ambazo tofauti. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala kisha akasema kadhalika alkhuruj, yani hivyo hivyo ndivyo namna tutakavyowaregesha wanadamu wenye mara ya pili baada ya kufa, kama maneno ambayo aliyasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala aliposema fahadha mithalun lilba'thi ba'da almaut, yani hii aya ni mfano ya watu kufufuliwa baada ya kufa kwao. Walhalak kadhalika yuhyi Allahu almauta, kuonyesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuwahuisha wale ambao waliokufa, kinyume na kauli ya kufaru Quraish waliokuwa wakilikataa hili jambo. Na leo biidhnillah tukiendelea kwenye ayat ambazo zilizobakia min hadhihi as-sura, fi qawlihi subhanahu wa ta'ala, Allah aliposema kadhabat qablahum qaumu nuhin wa ashabu ras. Allah subhanahu wa ta'ala amfanyia taslia kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kadhabat qablahum, akimkumbusha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hawa makufar wa Quraysh kwa kuwa takdhibi yao lilba'th warisala, kukanusha kwa hakuna watu kufufuliwa baada ya kufa na kukataa utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qad salakahu aslafukum wa ashbahukum wa nudharaukum, yani wametangulia watu kabla yenu nyinyi, mfano kama nyinyi ambao waliokaa wakiwa ni mu'ridhin na mpaka wakawa ni katika qaumu adh-dhalimin. Na ndio maana hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambiwe isiwe ndio mwanzo wewe kupingwa na Makoreshi. Walitangulia kabla yako wewe mitume kadhaa ambao walikanyushwa na watu wao, wakapingwa na watu wao, wakatukanwa na watu wao. Na hii ni taslia Allah anamliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo lisikukere sana, kwa kunao mitume ambao waliokuja vile vile waliofanyiwa kama hayo ambao unaofanyiwa wewe. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii vile vile akiweka waid likufari Quraysh, yani namna adhab ambayo inaweza kuwafikia hawa makafiri wa Quraysh na kila ambaye atakayekuwa kwenye hali kama namna ya hali ya hawa, kukataa yale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza wazi, kumkataa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa sababu dhalim Allah anaweza kumpa nafasi aendelee kwenye dhulma yake, wala haimaanishi kwa kuwa labda Allah akaghafilika naye yule, lakini kija wakati kwa kuwa Allah subhanahu akitaka kumwadhibu, basi hana njia ambayo ataweza kukimbilia huyu mwanadamu, kama qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumwachalia yule dhulma dhalim aendelee kufanya dhulma yake, ikiwa ni kafir aendelee kwenye ukafiri wake, lakini haimaanishi kwa kuwa anayoyafanya labda Allah hayajui au kaghafilika nayo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala la yumli yumhil, anampa muda tu aendelee, lakini hatta idha akhadhahu lam yuflit. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kumwadhibu hana njia ambayo ataweza kuikwepa adhab ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile Allah aliposema wakadhalika akhdhu rabbik idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah subhanahu wa ta'ala akisema wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura, pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kukiangamiza kijiji, wa hiya dhalima, kikiwa wale waliomo ndani kwa yale ambao wanayafanya yasiokuwa ya sawa, kufur, maasi, ghairi dhalik. Faqala Allah ta'ala inna akhdahu alimun shadid, yani Allah subhanahu wa ta'ala ukichukua au kukiangamiza kijiji hiko au watu hao kijiji ni jambo ambalo lenye uchungu sana, yani ni jambo ambalo la waid, kuonyesha adhabu. Hayote anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe kwake ni liwaza kwa hawa Makoreish kwa yale ambao wanampinga nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika min jihatain, kwenye jiha mbili. Jiha ya kwanza ni kama ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu laysa biawwali rasulin kadhabahu qaumuhu, kwa kuwa yeye siye mtume wa kwanza ambaye aliyekanyushwa na kupingwa na watu wake, wantangulia kabla yako mitume. Kama qala ta'ala, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika, hakuna ambalo wewe utakaloambiwa leo Mtume sallallahu alaihi wasallam ila hilo tayari lishasemwa kwa mitume ambao walikuwa kabla yako. Wewe ikiwa ukaitwa shair, wewe ni mshairi mwimbaji, ukaitwa majunun, wewe mwandazimu, ukaitwa sahir, mchawi, umeitwa kahin, kwa mtume ni kuhani. Fahadha qad qila lirrusuli min qabli, kuna baadhi ya mitume tayari washaambiwa haya, wewe mwandazimu. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala yuwasi rasulahu, ili asijione kwa yeye labda ndiye mwanzo kufanyiwa haya, kuna watu kabla yako mitume wamtangulia wamfanyiwa haya. Jambo la pili ni kwa kuwa ma taqaddama bayanuhu min su'i aqibati almu'ridhin walmukaththibin, ni kwa kuwa mwisho wa wale ambao wenye kukanyusha na mwisho wa wale ambao wenye kupuza, mwisho wao ni mbaya. Kwa kuwa hao waendelee watakavyokuendelea kwenye hali hii, lakini aqibatuhum, mwisho wao ni yale mabaya ambao wataenda kukutana nayo kesho inda Allahi subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah akaanza kumwelezea kadhabat qablahum, akaanza qaumu Nuh. Miongoni mwa hao ni watu wa Nuh alayhi salam, ambaye Nuh aliyetumwa kwao na ndiye awwalu rasulin arsalahu Allah, ambaye Nuh anahesabika ndiye mtume wa kwanza aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Adam ni nabii wa Nuh alayhi salam huwa awwalu rasulin arsalahu Allah, ndiye mtume wa kwanza ambaye aliambiwa nenda kafanye da'wa, kalingania watu kwenye Uislamu, huwa Nuh alayhi salam. Wa min dhalika hadith ash-shafa'a, hadithi ash-shafa'a ndefu ambao watu siku ya Kiyama watakapokuwa wamesimama, jua kali, jasho la wamiminika na ile alkarb, dhiki na tabu ambao wanaipata. Fayadhhabuna ila Adam, waende kwa Adam alayhi salam, waambie ya Adam, wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba na mikono yake, ala tara ma nahnu fi, huu ni hali ambayo mzito tuko nayo, Idhhab ila rabbika washfi lana, nenda kwa Mola wako tuombee shafaa. Fayatadhir Adam alayhi salam, aombe udhur, aseme siwezi. Fayadhhabun ila Nuh alayhi salam fayaquluna ya Nuh innaka awwalu rasulin, wewe ni mtume wa kwanza ambaye Allah alikutumiliza. Waelezee shida yao, ala tara ma nahnu fi, huu ni hii hali mzito ambayo sisi tuko nao. Idhhab ila rabbik fashfi lana. Kadhalika Nuh ya'tadhir, lakini mahalu shahid fi qawlihim, waliposema kwambia Nuh, wewe ndiye mtume wa kwanza. Lidhalika Nuh huwa awwalu rasulin arsalahu Allah ila ahli al-ardh, ndiye mtume wa kwanza ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyemtumiliza kwa watu wa ardhini, ambaye alihesabika ndiye al-ab athani, baba wa pili. Baba wa kwanza ni nani? Adam alayhi salam. Falab athani huwa Nuh alayhi salam. Baba wa pili anayehesabika ni Nuh alayhi salam, kama Allah alivyosema, waja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Waja'alna dhurriyyatahu ay wasayyarna, tukakifanya kizazi cha Nuh alayhi salam ni kizazi ambacho kwamba kenye kubaki. Walidhalika wingi wanarejea katika kizazi cha Nuh alayhi salam, takina Ibrahim alayhi salam, wanarejea kwenye nasab ya Nuh alayhi salam, na ndio akahesabiwa ndiye al-ab athani baada Adam alayhi salam. Thumma qala ta'ala wa ashab ar-ras, vile vile ashab ar-ras walikanyusha mtume wao ambao waliotumwa kwao. Ashabu ar-ras, dhakara al-Imam Ibn Jarir rahimahullah kwenye tafsiri yake akisema hawa ashabu ar-ras qila hum qaryatun min Thamud, ni kijiji ambacho kilikuwa kwenye hawa qaumu Thamud, ambao kauli hii impokelewa kwa Ibn Abbas akisema ashabu ar-ras ni qarya min Thamud, wanaotokamana na qaumu Thamud. Na wakataja vile vile baadhi almufassirin kama alivyonukuu al-Imam Ibn Jarir akisema hiya qaryatun min al-Yamama, ni qarya ambayo kiko kwenye sehemu ya Yamama ambao kunaitwa Al-Falju. Al-Falju. Hadha alqawl dhakarahu al-Imam Qatada, sema hawa ni watu wa kijiji hiki. Vile vile dhakara غيرهم من المفسرين وهو القول الذي عليه جمهور المفسرين، ni kwa kuwa haulai alqaum rasu nabiyahum fi bi'rin, hawa wameitwa ashabu ras kwa nisba hii ras, maana yake rasu nabiyahum fi bi'r, hawa walikuja wakamchukua mtume wao wakamtumbukiza ndani ya kisima, ndo wakaitwa ashabu ras liannahum rassu nabiyahum fi bi'rin, walimchukua mtume wao wakamfanyaje? Wakamwingiza kisima, kwa sababu kuna mitume ambao waliuliwa kadhaa. Min dhalika mitume ambao waliotuma kwa Banu Israil aktharuhum qutil, waliuliwa. Bal hatta dhakara al-Imam al-Baghawi rahimahullah anna haula bani Israil qatalu 40 nabiyyan fi awwal an-nahar. Wamepokea athar wa in kana fihi kalam li ahli al-ilm, wa in kana fihi kalamun li ahli al-ilm, ingawa baadhi ya ulama hii athar wameidhofisha. Yani yataja al-Imam al-Baghawi yasema Bani Israil waliwaua mitume 40 fi awwal an-nahar, mwanzo mchana hivi. Mitume wangapi? 40 qataluhu. Wa hadha ma'rufun indahum. Zakaria qutil, Yahya kadhalika qutil, wa ghayruhum min al-anbiya ambao Bani Israil qataluhum. Isa alayhi salam walimtafuta Mayahudi, lakini Allah akamfanyaje? Akamwokoa nao. Kama qala ta'ala wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, lakini alikuwa akimtafuta naye pia wamue. Hakadha. Walidha dhakara Ibn Jarir kwenye hizi kauli tatu, lakini kauli hii ya tatu ndiyo kaulu alladhi alayhi jumhur almufassirin, kwa kuwa hawa watu rasu nabiyahum, walimchukua mtume wao Ndani ya kisima. Na hii ndio kauli ambao wameenda nao wengi katika ulama wa tafsir, ndio wakaitwa ashabu arras likaunihim rassu, wakamchukua mtume wakamwingiza ndani. Dhakara al-Imam Ibn Ishaq an Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taja hii hadith ambayo ni mursalan wa huwa dhaif, lakini ameitaja baadhi ya ahli al-ilm, lakini si sahihi juu ya aya hii ambayo tumeitaja. Nasema inna awwala an-nas yadkhuluna al-janna yawm al-qiyama al-abd al-aswad, yani mtu wa kwanza ambaye atakayeingia peponi siku ya kiyama ni al-abd, mja ambaye alikuwa ni mweusi. Wadhalika anna Allah tabaraka wa taala, sema sababu kwa hundi atakayeingia peponi kwa Allah, ba'atha nabiyan ila ahli qarya, alipeleka mtume kwa watu wa kijiji fulani, falam yu'min min ahliha ahad, akaenda akafanya da'wa, lakini katika wale watu wa kijiji hakuna hata mmoja alimkubali mtume, illa dhalika al-aswad, ila huyu mmoja tu ambaye ni alikuwa ni mweusi, yani mtu mweusi. Thumma inna ahla alqarya, akisema watu wa kile kijiji, adau ala nabii, wakamfanyia wadui huu mtume wa Allah, wankataa kumfuata, wakaanza kumfanyia na wadui. Fahafaru lahu bi'r, wakatimba kisima. Faalquhu fiha, alafu wakamchukua wale mtume wakamuingiza ndani. Thumma atbaqu alayhi bihajarin dhahmin, alafu wakachukua jiwe kubwa wakalitupa ndani ile ya kisima, ndani ya kisima. Wamtia nani kwanza? Wamemtupa ndani mtume, kisha wakachukua jiwe wakaliingiza ndani ya ile kisima. Wa kana dhalika alabd yadhhab fayahtatib ala dhahri, huyu ambaye mmoja aliyomwamini ambaye ni al-Abd al-Aswad akawa anaenda kuchukua kuni zake mwenyewe, yahtatib, anaenda kujitafutia kuni aweke kwenye mgongo wake. Thumma yati bihatabi, aje na kuni zake mjini, fayabiu, aanze kuuza, fayashtari bihi taama, pesa ile ambayo atakaipata anunue chakula yake, maisha yaende, wa sharaban, na vinywaji vyake. Thumma yati bihi ila dhalika albir, akimaliza yuaje kwenye ile kisima. Akija fayartafiu tilka as-sakhra, fayarfa'u tilka as-sakhra, lile jiwe ambalo lilitupwa ndani ya kisima, huja akafanyaje? Kang'ang'ana nalo mpaka kalinua. Fayu'inuhu Allahu alayhi, Allah anampatia usaidizi ya kuweza angalau kuweza kuinua lile jiwe. Fayudalli ilayhi ta'ama wa sharaba, akija ampatie yule mtume nini? Chakula na kinywaji. Mtume yuko ndani ya nini? Kisima, amewekewa na nini juu? Jiwe. Lakini iwaje yule bwana akainua lile jiwe, baada ya kuuza kuni zake, anunua chakula, ampelekee chakula, ampelekee kinywaji. Thumma yati bihi, naam, thumma yu'iduha kama kanat, akimaliza lile jiwe analiregesha vile lilivyokuwa. Fakana dhalika ma shaa Allah an yakun, akawa hii ndo hali yake huyu bwana, aenda kuokota kuni, akimaliza yuauza, halafu anachukua chakula anampelekea nayo yule ambaye mtume aliingizwa kwenye ile kisima. Ikawa hii ndiyo hali yake. Falamma arada an yahtamilaha wajada sinna, siku nyingine akaenda kama kawaida yake kukusanya kuni. Fajamaa hatabahu wa hazama hazmatahu, akazifunga vizuri vile kuni. Wa faragha, kamaliza. Pale anapotaka kuzibeba zile kuni, wajada sinata, usingizi ukafanyaje? Ukamchukua, kalala. Fattaja fanam, fadaraba Allahu ala udhnihi 7 sinina naiman. Allah subhanahu wa ta'ala, fadaraba Allahu ala udhnihi, akamjalia ni mwenye kulala kwa miaka 7. Maana anataja hii habari, akalala kwa muda miaka 7. Thumma innahu habba fahtamala hazmata, kisha akashtuka baada muda akachukua kuni zake. Wala yahsibu illa annahu nama sa'atan, lakini yeye wajiona kama amelala kama jisaa limoja, lakini amelala miaka 7. Qala, akaenda akauza zile kuni zake.
Akaja kwenye ile sehemu ya kisima, faltamasahu falam yajid, kaja kumwangalia ule mtume hayuko, akamtafuta pale akamkosa. Wakad kana bada liqaumihi fihi badaun fastakhrajuhu wa amanu bihi, watu wake ambao walimtia kisimani, halafu wakachukua jiwe wakalifunga juu ya ile kisima, uliingiza ndani, ilikuja kuwadhihirikia kisha kwa kuwa huu ni mtume kweli. Wakaenda wakafanyaje? Wasema wakaenda wakamtoa, wakamwamini ule mtume ambao mwanzo walimuingiza kwenye kisima. Fakana an-nabii alayhi salam yasaluhum an dhalika, akawa huyu mtume sasa anamuuliza aina dhaka al-abd al-aswad, yuko wapi ule bwana ambaye mweusi al-aswad? Na hawa waliomtia kisimani waambia sisi hatumjui, ma nadri hatta qabada Allahu an-nabiyya faahabba Allahu al-aswad min nawmihi ba'da dhalik. Yule akatoka kwenye usingizi wake baada kwa mtume ashakufa, akaenda akamwangalia akamkosa pale. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema kisha, inna dhalika al-aswada al-awwal man yadkhul al-janna, yani huu ndiye mtu wa kwanza atakaingia peponi. Wametaja hii hadith ambayo kama nimetaja Ibn Jarir rahimahullah akipokea an Ibn Humaidi an Salamata an Ibn Ishaq an Muhammad ibn Ka'b mursala, lakini qala Ibn Jarir fihi gharabatun wa nakara. Hii hadithi kuna maneno ambayo hapa si sawa. Walidhalika raddahu Ibn Jarir rahimahullah ta'ala likauni fihi gharaba wa nakara, faqala la yajuz. Ibn Jarir akasema haitofaa hawa wawe ndio waliokusudiwa ndio ashabu ras alladhina dhukiru fi alquran. Asema haiwezi kuwa ni hao. Kwa nini? Lianna Allah akhbara anhum annahu ahlakahum, kwa kuwa Allah tayari ashaelezea kwa kuwa ashabu ras alifanyaje? Aliwaangamiza. Wa haula qad bada lahum, hawa yaliwabainikia wao, kisha wakaona la, huu ni mtume kweli, wakamtoa wakafanyaje? Wakamwamini. Walidha qala hawa hawawezi kuwa ndio ashabu ras. Hadha ma dhakara Ibn Jarir. واختار ابن جرير أن المراد بأصحاب الرأس هم أصحاب الأخدود. Akasema kauli ambayo anaichagua kwa ashabu ras kwenye hii aya ni wale ambao ashabu al-ukhdud alladhina dhukiru fi surati al-Buruj, ambao Allah aliwataja katika surati al-Buruj. Inna alladhina fatanu al-mu'minina wal-mu'minati thumma lam yatubu, Allah amewataja hali yao, wakafukua zile ukhdud, mahandaki yale, wakawa wale waumini waliomwamini Allah wanawachukua wanawaingiza ndani ya moto. Asema Ibn Jarir kwake anachagua kauli hii kwa ashabul ras hum ashabul ukhdud. Hadha ma dhakara Ibn Jarir rahimahullah ta'ala. Lakini kauli ambayo tumetaja wingi katika mufassirin wanasema ni wale ambao waliomuingiza mtume wao ndani ya kisima. Thumma qala ta'ala wa Thamud, vile vile qaumu Thamud. Na Thamud hawa hum qaumu Salih. Thamud hawa ni qaumu Salih, yani watu wa Salih, ambaye daahum kadhalika ila Allah azza wa jal, aliwalingania kuwaita waende kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani wamwabudu Allah peke yake. Wakamwambia si hatukuamini mpaka tuonyeshe aya kuonyesha wewe ni mtume kweli, yani miujiza ambayo itaweza kuthibitisha wewe ni mtume kweli. Faja'ala Allahu azza wa jalla an-naqa, mtume akawapa ngamia, lakini ngamia ambao waliopewa kisha wakafanyaje? Fa'aqaruha, wakarudi wakamchinja. Allah akawafanyaje? Fadammara Allahu alayhi, Allah akawaangamiza baada ya kutahadharishwa, hadhihi naqatu Allahi wa suqiyaha, baada ya kutahadharishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, naqatu Allahi wa suqiyaha, kuweni na tahadhari, huyu ni ngamia wa Allah na msimnyime siku yake ya nini, ya maji. Lakini wakaona wata huyu tumchinje. Akatangulia mmoja katika wale ashqa, Qudar ibn Salif au Qadar ibn Salif, akaenda ndiye alomchinja ule ngamia, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, idh inba'atha ashqaha, Ambaye ni huyo Qadar ibn Salif ndiye aliotahammali kumchinja ngamia. Madha faala Allah bihim fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha. Allah subhanahu dammar, kawaangamiza. Walidha kama qala ta'ala wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaum u'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatu Allahi lakum aya fadharuha ta'kulu fi ardi llah wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun alim. Allah sema wa ila Thamud akhahum Saliha, yani Thamud ambaye qaumu Salih au waliotumiwa mtume huyu Salih kuwalingania, akawa Salih alayhi salam anawaambia ya qaumi u'budullah, enyi watu wangu mpwekesheni Allah peke yake, yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Ma lakum min ilahin ghayru, hamuna nyinyi mola mwingine anastahiki kuabudiwa isipokuwa ni yeye. Qad jaatkum bayyinatun, imewajilieni nyinyi hoja na bayana ambayo iko wazi, yani burhan wadhih kutoka kwa Mola wenu. Nini? Akamwambia hadhihi naqatullah, nyinyi mmesema mwataka alama kuonyesha kwa mimi ni mtume. Haya, ngamia huyo Allah amewaleteni ngamia. Naqatullahi lakum aya, huyu ngamia wa Allah kwenu ni muujiza, ili munikubali kwa mimi ni mtume. Kisha akamwambia fadharuha, na mumwache huyu ngamia, taakulu min fi ardhillah, msimfanyie ubaya. Walidha qala wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun alim, la tusibuha bisu'in, msije mkamfanyia ubaya ikaja kuwachukueni nyinyi adhabu ambayo yenye uchungu. Lakini wao wakapuza na wakamfanyia ubaya ngamia, wakamchinja. Allah subhanahu wa ta'ala fa'aqabahum, akawaangamiza wakaenda, kama qala subhanahu wa ta'ala. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala akawataja hao. Thumma qala wa 'ad, na watu wa nani? Wa 'ad. Na 'ad hum qaumu Hud, qaumu Hud. Thamud ni qaum Salih, wa 'ad ambao ni qaumu Hud alayhi salam, mtume Nabii Allah Hud alayhi salam, kama qala ta'ala wa ila 'adin akhahum Huda qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Vile vile naye pia aliwaambia watu wake wa ila 'adin akhahum Huda. Nabii Allah Hud alayhi salam pia alikuwa akiwaambia watu wake ya qaumi ibudullah, enyi watu wangu mpokesheni Allah peke yake, ma lakum min ilahin ghayru, ni hamna mola mwingine anayestahili kuabudiwa, afala tattaqun. Walidhalika wakaasi, wakamwasi mtume wao Allah subhanahu wa ta'ala, fadammar alaihim birrih, akawaletea upepo akawaangamiza. Na qaum Salih Allah subhanahu wa ta'ala ahlakahum bisaiqa, piga ukelele wote wakafa, na hawa Allah akawaangamiza na upepo subhanahu wa ta'ala, kama alivyotaja kwenye ayat kadhaa fi kitabihi subhanahu wa ta'ala. Thumma qala wa Fir'aun, vile vile Fir'aun ambaye Fir'aun huwa aduwullah alladhi qala qawlatahu ash-shani'a, ambaye alisema neno lake baya aliposema faqala ana rabbukumul a'la, akiwaambia mimi ndiye mola wenu yule aliye juu. Wakadha fi qawlihi ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijajua kama nyinyi mna mola mwingine asiyokuwa mimi, nyinyi hamna mola, mimi ndiye mola wenu. Alisema haya ni nani? Firaun. Hakuna mtu ambaye alifika kiwango hiki isipokuwa ni hadha arrajul Firaun, ambaye Firaun hu qatala rijala bani Israil, aliwaua wingi katika rijal min bani Israil, la siyama al-atfal, hususan wale watoto wadogo. Mtoto kidogo, mtoto akizaliwa kiume anafanyaje? Nauliwa.
Kwa sababu kaona ndoto kwa kuwa ufalme wake alionao huyo utaondoka. Sasa akaona kwa hapa njia ili ufalme wangu ni ulinde na ubaki ni kwa kila mtoto wa kiume ambaye atakayezaliwa huyu auliwe. Fahakadha kana daidanahu yaqtul rijala min bani Israil wa yaqtul al-atfal min bani Israil. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala fajaa Allahu bihi Musa alayhi salam. Na ikawa yule ambaye atakayekuja kuondosha huu ufalme alionao na uadui anaowafanyia Bani Israil min qatlin, ambaye ni Nabii Allah Musa alayhi salam. Kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyoelezea habari na kisa cha Musa maa Firaun kwenye ayat kathira fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Kadhalika qala ta'ala wa ikhwanu Lut. Ikhwanu Lut yani qaumu Lut, ambao hao wote atajua Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhabat qablahum qaumu Nuh wa Ad wa Thamud wa Firaun. Kisha akaambiwa wa ikhwanu Lut. Ikhwanu Lut yani qaumu Lut. Wadhalika kama fi qawli ta'ala, Allah alipoambia idh qala lahum akhuhum Lut ala tattaqun, aliposema kuambia yani Lut qaumu zake, akhuhum ala tattaqun inni lakum rasulun amin, mimi kwenu ni mtume tena mwaminifu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwaambia fattaqullaha wa ati'un, mcheni Mola wenu na munitii haya ambayo mimi nimetumwa kwenu kuwalingania. Wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin, mistaki kulipwa na ninyi chochote, malipo yangu yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa viumbe vyote. Mpaka qala Lut lahum atatuna adh-dhukrana min alalamin watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun aadun. Lut akawaambia atatuna dhukra, nyinyi munawaendea wanaume, yani munawaingilia watu ambao ni wanaume kama nyinyi. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, na munaacha yale ambayo Allah kawaumbieni nyinyi, min azwajikum, kutoka na wake. Allah kawaumbieni wake, lakini munaacha wanawake waenda kwa wanaume. Aone kwa starehe zake kukamilika ni kwa mwanaume. Bal antum qaumun aadun, hakika nyinyi ni watu ambao mmetupa mipaka nyinyi. Adun, haya mnayofanya si sawa. Mpaka kumwambia Lut, qalu la in lam tantahi ya Lut latakunanna min almukhrajin. Haya yako unatuambia haya, tuache wanaume, ikiwa hutokomeka nayo tutakutoa hapa kwenye mji. Latakunanna min almukhrajin. Falidhalika arsala Allah subhanahu wa ta'ala ilayhim fadaahum, akawalingania, lakini wakabaki kwenye kufri pamoja na tabia hii ya kuingilia wanaume mpaka jaa almalaika min Allah subhanahu wa ta'ala fadammarahum wa ahlakahum, wakaja kuangamizwa. Wa ayat kathira kwenye hivi. Walidha kama qala ta'ala walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun, yani nyinyi munaendea fahisha, uchafu, mwanamume amwendee mwanamume mwenzake, wa antum tubsirun, yani mkiwa hali nyinyi mwajua kwa huu ni uchafu wazi, lakini na ndio tabia ambao walikuwa nao. Lidhalika dhakara al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi kitabi ad-Da wad-Dawa qala walamma kanat mafsadatu al-liwat min a'zami al-mafasid kanat uqubatuhu fi ad-dunya wal-akhirah min a'zami al-uqubat. Yani ulipokuwa liwati, tabia ya mwanamume na mwanamume kuingiliana wao kwa wao, mafsada ya liwat min a'zami al-mafasid, mafasid yake ni makubwa zaidi, yani uchafu aina hii uharibifu wake ni mkubwa zaidi. Walidha kanat uqubatuhu fi dunya wal akhirah min a'zami al-uqubat, ikawa sasa ile uquba na adhabu watakuadhibiwa hawa ni katika adhabu zile kubwa fi dunya wal akhirah. Na leo kuna watu wana vyama na hutetea kwa kuwa hakuna ubaya, kila mmoja ana uhuru wake, mwanamume atafute mwanamume mwenzake, na Ni baadhi hata mashirika ambayo saa nyingine wanashiriki ndani hata Waislamu bila ya kujali, kwa sababu pengine ya tamaa ya pesa au ghairi dhalik, lakini asione kwa hii si chochote. Lakini hadha al-amru khatir, ili si jambo ambalo la kawaida. Wewe unahesabiwa una aun, una mchango wako na una usaidizi kwenye hilo, fa anta sharik fi al-ithm. Walidhalika Ibn al-Qayyim rahimahullah akataja adhabu ya hawa al-lutia, wenye kufanya liwat, na ndio akasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, waqad ikhtalafa an-nas, na watu yani ulama wametofautiana, hal huwa aghladu uqubatan min az-zina au az-zina aghladu uqubatan minhu, yani liwat uquba yake adhabu yatakiwa iwe juu zaidi kuliko zina au zina iwe juu zaidi. Ala thalathati aqwali ambao wamezitaja ahli alilm rahimahumullah, kauli tatu. Fadhahaba Abu Bakr as-Siddiq wa Ali ibn Abi Talib wa Khalid ibn al-Walid wa Abdullah ibn Zubair wa Abdullah ibn Abbas wa Khalid ibn Zubair wa Khalid ibn Zaid wa Abdullah ibn Ma'mar wa Zuhri wa Rabi'a ibn Abi Abd al-Rahman wa Malik wa Ishaq ibn Rahawayh wal Imam Ahmad fi asah riwayatayn anhu والشافعي في أحد قوليه إلى أن عقوبته أغلظ من عقوبة الزنا. Yani anayefanya kazi ya liwat mwanamume kwa mwanamume, yani ukuba yake inatakiwa iwe iko kali zaidi kuliko ya yule mwenye kufanya zina. Wa uqubatuhu alqatlu ala kulli hal, huyo ni kuuliwa tu kwa hali yote, yani muhsanan, akiwa yule anayefanya hii kazi ya uliwati kaoa, au ghairu muhsanin, au hajaoa, yani shab kijana awe ameoa hajaoa, hali yao ni moja, kwa hao wote yuktal. Hadha ma dhahaba haula min as-sahaba wa min at-tabi'in. Na kauli ya pili ambao wametaja baadhi ya ulama, wa huwa alqawl alladhi dhahaba ilayhi Ata ibn Abi Rabah wal Hasan al-Basri وكذلك سعيد بن المسيب وإبراهيم النخعي وقتادة والأوزاعي والشافعي في ظاهر مذهبه، والإمام أحمد في رواية الثانية عنه، وأبو يوسف ومحمد، إلى أن عقوبته وعقوبة الزنا سواء، يعني سوا سوا، yani huyu alifanya tabia ya kuingiliana mwanaume kwa mwanaume na huyu alifanya zina, ukuba yao iko sawa. Hadha qaulu thani. Wal qawlu thalith ambao dhahaba kadhalika ilayhi ba'd ahli al-ilm minhum al-Imam al-Hakim wa Abu Hanifa ila anna uqubatahu duna uqubati az-zani, duna uqubati az-zani wa hiya at-ta'zir, yani mwenye kushikwa mwanamume amemuingilia mwanamume mwenzake, hawa ukuba yao kwa kauli tatu wanafanywa ta'zir. Ta'zir hii haina haddi, haina haddi ambayo imewekewa kwenye sheria. Hadha yarji ila wali al-amr fayanzur ma huwa al-aslah, ataangalia lile ambalo ni maslaha kwa huyo ni nini, ima mpige viboko ngapi, 10, au amfunge jela, sema huyu tumtie jela miaka 2, mwaka mmoja. Hii inaitwa ta'zir. Had maana yake ni ile ambayo imewekewa kiwango, mboko 80, mboko 100, mboko 40. Kama kwenye mwenye kumsingizia mtu zina, aliyefanya zina hajaoa, na yule ambaye alikunywa pombe, hadi kila mmoja amewekewa yake. At-ta'zir laysa lahu hadd, maana yake ni kitu ambacho kwamba hakijawekewa hadd maalum, yani mboko kadhaa, bal hadha yarji ila al-hakim au wali al-amr fayanzur ma huwa al-aslah. Akiona huyu ni afungwe jela, akimpiga viboko ataregea kule kule, hata tumtie jela, hata huko jela pengine anaweza kufanya mengine, si ndio? Lakini yanzur ma huwa al-aslah. Hadha qawl alladhi dhahaba ilayhi al-imam al-Hakim wal-imam Abu Hanifa rahimahullah, illa anna al-qawl al-awwal huwa alladhi dhahaba ilayhi akthar ahli al-ilm, wingi katika ulama auliwe. وهذا حصل فيه اتفاق بين العلماء، لكن اختلفوا في كيفية القتل. Ndiyo auliwe, lakini auliwe kinamna gani? Ali ibn Abi Talib rahimahullah radhiyallahu anhu kana yara kwa kuwa Luti akipatikaniwa afanyeje? Apigwe moto, uwashwe moto, achukuliwe, aingizwe ndani, achomwe. Hadha huwa ar-ra'y alladhi abda Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu.
Na kuna wengine walitoa rai achukuliwe kwenye sehemu ambayo ya juu, halafu afanyeje? Aangushwe chini na huko anatupiwa na mawe, kama walivyofanya kwa Lut. Kijiji kilifanywaje? Kilichukuliwa mpaka juu, kisha faja'alna 'aliyaha safilaha, kikageuza. Kisha Allah sema fa amtarna alaihim hijaratan min tin, tukawateremshia na mawe hawa walivyoangamizwa. Walidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yote ambayo ameambiwa ni taslia, akiliwaza kwa kuwa isiyo wewe ndiye mtume wa kwanza ambaye uliokanyushwa, bali kuna mitume kadhaa waliotangulia kabla yako. Ndo akataja hawa qaumu Nuh wa qaumu Thamud wa qaumu Ad wa Firaun na kina ashabu ras wa qaumu Lut aliwataja Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hii inahesabika ni kuliwaza kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam dhidi ya Makureishi wanavyomkataa. Thumma qala ta'ala wa ashabul aika, wa ashabu al-aikati. Na ashabu al-aika hum qaumu Shuaib, hawa walikuwa ni watu wa Shuaib. Ashab al-aika qaumu Shuaib alayhi salam. Na katika sifa yao hawa tatfif al-mikyal wal-mizan, katika ile sifa waliokuwa nayo ambao si mzuri kwenye vile mizani yao. Mikyal ni ile ambayo inatumika zile saa kama mikebe fulani ambayo ilikuwa ikitumika zamani, na mizani ni kama hizi ambazo tuko nazo. Walikuwa wao sifa yao hawakamilishi vile vipimo inavyotakiwa kwa kiasi kinatofaa. Wakifanyaje? Wakikata, punguza. Mtu anataka kilo lakini kilo haifiki, wanamkatia, wanampa. Na hii ni katika sifa yao, pamoja na ukafiri ambao walikuwa nao. Vile vile ihtaqaru nabiyahum alayhi salam, vile vile wakamfanya ihtikar na kumdharau mtume wao ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma kwao, ambaye ni Shuaib. Kama qala ta'ala kadhaba ashabul aikati almursalin idh qala lahum Shuaib alla tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin awfu al-kayla wa la takunu minal mukhsirin wazinu bilqistas almustaqim wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Mpaka mwisho wa ayat. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho akasema faasqit alayna kisafan min as-samai in kunta min as-sadiqin qala rabbi a'lamu bima ta'malun fakadhabuhu faakhadhahum adhabu yawmi adh-dhulla innahu kana adhaba yawmin adhim. Akamwambia ikiwa ni mkweli, amwambia Shuaib, faasqit alaina kisafan min as-sama, tuteremshie basi kama kiwingu kutoka mbinguni ili tufanyeje? Tuangamize. Amwambia in kunta min as-sadiqin, ikiwa ni mkweli fanya hayo. Shuaib akamwambia qala rabbi a'lam bima ta'malun, Allah ni mjuzi zaidi kwa nyinyi mnayoyafanya. Fakadhabuhu faakhadhahum adhabu yawmi dhulla, ikaja adhabu, Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza haula ashabu al-aika. Na al-aika asili yake ni majma'u ash-shajar, sehemu ambapo palipokusanyika miti, yuqalu aika. Na hii ni qaul ambao wametaja baadhi ahli tafsir, kama dhakara al-Imam at-Tabari rahimahullah akisema al-aikatu ash-shajaru al-multaffu wa huwa wahidu al-aik. Al-aikati ash-shajaru, yani aika ni miti ambayo iliyo multaf, iliyo ingiliana pale, yani miti ambayo imekurubiana kiasi kwa kuwa imeshikana shikana. Ikiwa ni mmoja anaitwa al-aiku. Thumma qala wa kullu shajarin multaffi fahuwa inda al-arabi aiku wa minhu qawlu Nabigha bani Dhibyan, yani miti ambayo ikiwa imeingiliana Aweza kwa miti imekuwa karibu sana kiasi vile tagazi imeingiliana baina yao ile miti hiyo inaitwa al-aika. Na ndio wakasema al-aika hum qaumu Shuaib, lakini neno aika waliotaja baadhi ya ulama wa tafsir ni ashajar, miti mingi ambayo iliyofanyaje, iliyooana, imeingiliana ingiliana, shikana. Thumma qala wa qaumu Tubba, na qaumu Tubba hum min al-Yaman, hawa ni watu waliotoka sehemu ya Yaman au watu wa Yaman. Jaatuhum ar-rusul fakadhabuhum, walijiliwa vile vile na mtume wakamkanusha. Kama qala ta'ala ahum khairun am qaumu Tubba walladhina min qablihim ahlaknahum innahum kanu mujrimin. وذكر الإمام الشوكاني رحمه الله kwenye قوله تعالى ahum khairun am qaumu Tubba, asema Tubba hadha ismuhu Sa'd ibn Karb وقيل أسعد كما ذكر الإمام قتادة رحمه الله تعالى. فلذا ذكر الله سبحانه وتعالى قال وقوم تبع، ambao vile vile Allah mwisho akasema kullun kadhaba ar-rusul, kullun kadhaba ar-rusul, hao wote ambao tumewataja waliofanyaje? Tumetaja wangapi sasa? Qaumu Nuh na nani? Thamud na Ad, la qaumu Nuh, ashabu ar-ras, kisha Saleh, qaumu Saleh, qaumu Ad na Firaun na Lut na ashabu al-Aika na qaum Tubba, ambao Allah amewataja hawa aina nane. Kisha mwisho akasemaje aya? Kullun kadhaba ar-rusul, hawa wote waliwakanusha mitume wao. Fahaqa wa'id, yani kila mmoja katika hawa kadhaba man arsala Allahu ilayhim, walikuwa ni wenye kuwakanusha wale ambao mitume Allah subhanahu wa ta'ala aliyowatumiliza kwao. Fahaqa wa'id, wakastahiki kufanya jeshi adhabu ya nani? Adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wote hao waliwakanusha. Lakin tanawwa'at turuq al-kuffar fi radd ar-rusul, lakini njia ya makafiri kuwakataa mitume wao ni tofauti. Njia waliotumia hawa mathalan qaumu Ad si ambayo imetumiliwa na qaumu Saleh au qaumu Thamud, na waliotumia Firaun sio ya kina qaumu Lut. Lidha tanawwa'at turuq al-kuffar fi raddi rusulillahi azza wa jalla, baadhi yao ya baadhi, kama tumetaja baadhi ya aya kwenye ishara ya hayo maneno ambayo tumeyataja ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah ta'ala kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasul illa qalu sahirun au majnun. Wengine walikuwa wakiwakataa mtu akisema la, huu mwandazimu, huu ni mchawi. Atawasau bihi, yani nyinyi munahusiana kwenye hilo, yani munapeana habari kwenye hilo na wasia kwenye hilo. Bal hum qaumun taghun wa ghairi dhalika min at-turuq amba Allah subhanahu wa ta'ala. Walidha qala fahaqqa wa'id, ay fahuqqa alayhim, ay wajaba alayhim, ikalazimika na kustahiki hawa kufanyaje? Kuadhibiwa kwa sababu ish kwa kuwakadhibisha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah aliwaangamiza kila mmoja kinamna yake, kama qala ta'ala fakullan akhadhna bidhanbi faminhum man arsalna alayhim hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah sema fakullan akhadhna bidhanbi, kila mmoja tulimwadhibu kulingana na dhambi zake zilivyo. Faminhum man arsalna alaihim hasiba, tuliwapelekea upepo wenye kurusha changarawe zile, na kuna wale ambao akhadhathum sayha, ukelele, na kuna wale ambao khasafna bihim al-ardh, tuliwadidimiza kwenye nini? Kwenye ardhi, na kuna wale ambao aghraqna, tuliwagharakisha kama nani?
Firaun na jeshi lake. Wama kana Allahu liyadhlimahum, na Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa ni mwenye kuwadhulumu wao, lakini wao wenyewe wamefanyaje? Wanjidhulumu. Lidha Allah subhanahu wa ta'ala wasa nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bihadha, ili asijione kwa yeye ndiye peke yake na ndiyo mwanzo kukanyushwa, bal sabaqahu anbiya wa rusulun kadhabuhum au kadhabu qaumuhum, ay kadhaba, waliwakanyusha watu wao mitume hao wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ishara za hizi ayat ambao tumezitaja. Walaalla inshallah naktasir ala hadha alqadr, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.